Klabu ya PAOK ya Ugiriki imetangaza rasmi kumsajili nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta kwa mkataba wa miaka 2 wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Samatta amejiunga na PAOK baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki ambayo alijiunga nayo 2020 akitokea Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4. Maamuzi hayo ya Samatta na Fenerbahce yamefikiwa baada ya Samatta kushindwa kupata nafasi na kuishia kutolewa kwa mkopo katika vilabu kadhaa. Ikumbuke kuwa Samatta baada ya kujiunga na Fenerbahce msimu wa mwaka 2020 alicheza kwa msimu mmoja hapo, lakini baada ya hapo akatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Royal Antwerp ya nchini Ubelgiji ambayo akacheza kwa msimu mzima, na baadaye tena akarejea Fenerbahce wakati wa pre-season, lakini wakamtoa tena kwa mkopo. Sasa hivi amerejea tena Fenerbahce lakini akiwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo Fenerbahce na Samatta wameamua kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba ili Samatta akatafuta changamoto nyingine, kwa sababu hawawezi tena kumtoa kwa mkopo wakati huu ambao amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Sababu kubwa ya Samatta kuvunja mkataba na klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki na kuamua kutumikia Ugiriki ni kutokana na kukosa nafasi ya kucheza, na kwa mujibu wa kanuni, ukisalia mkataba mwaka mmoja hawawezi kukutoa kwa mkopo, wanatakiwa either uuzwe au uachane nao. Hivyo ndio maana Samatta akaamua kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ili aweze kupata nafasi ya kucheza zaidi, kutokana na Fenerbahce kwenye misimu miwili iliyopita hakucheza kabisa na alishia kutolewa kwa mikopo. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwonondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Pia usiache kutembelea Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, Thread kwa jina moja tu la Millard Ayo.